Baada ya bao la tatu la Kennedy Musonda, nilimuona kocha wa Belouizdad akiwa ameshika kiuno, hajui nini cha kufanya. Wakati huo wasaidizi wake wote walikuwa wameketi kinyonge katika benchi la ufundi, hawajui pia cha kufanya. Lugha iliyokuwa ikizungumzwa ya macho yao ni kwamba tunaona magumu wanayopitia wachezaji wetu, lakini hatujui cha kufanya. Walikuwa wamenyoosha mikono juu kile walichoweza kukiona au walichokuwa wanafanyiwa na Yanga. Ni ngumu sana kumtaja mchezaji mmoja wa Yanga ambaye anastahili kuwa mchezaji bora, yani man of the match wa mchezo huo, kuanzia kwa Diarra mpaka kule juu kabisa kwa Kennedy Musonda. Kila mmoja alikuja na viatu vyake vya mchezo. Kuna yule fundi wa Afrika yule Zizwa wa Algeria aliyeikataa Algeria, alafu kuna Zizo wa Ivory Coast na Zouzoua wa Yanga Africa. Yule mwamba Pacome Zouzoua anajua mpira kuliko wanaojua. Pacome Izebela. Aziz Ki ni ufunguo wa kufungua vitasa katika milango migumu. Kuhusu Mudathir, ile ni sindano ndogo inayoshona makoti makubwa, na Ibra Bacca naye aandikwe. Ile ndiyo Yanga Afrika katika kilele cha ubora wake. Robo fainali ni kibabe sana. Upi mtazamo wako kuhusiana na hiki? Just drop a comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa.